Katazo la kunywa kupitia sehemu ya mvunjiko wa glasi au kikombe au kibakuli, vitu vya kauri na vinginevyo. An Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an ash-shurbi min thulmati al-qadahi, Mtume amekataza kunywa kupikia katika sehemu ya mvunjiko wa glasi ya kikombe, wa an yunfakha fi sharab, na kupulizwa katika chombo, mtu akawa anapuliza wakati wa kunywa kwake kitu cha maji maji. Qala al-Albani, amesema thulmatu al-qadahi ay mawdhi'u al-kasri minhu, sehemu ya mpasuko ya mvunjiko, kama jaa musarrihan bidhalika fi hadithin akhar, kama ilivyokuja katika kuliweka wazi hilo au musarrahan, kuwekwa wazi hilo katika hadithi nyingine. Wadhahiru anna dhalika lima qad yukhsha an yatajamaa fi thulma min al-awsakh wal jarathim. Na dhahir, wallahu a'lam, katika hilo wadhahir anasema hilo kwa kile chenye kuhofiwa kukusanyika katika huo mpasuko katika uchafu na wadudu, vitu vya jarathim. Fayatasarrabu shay'un minha ila aljawfi, kikapenya kitu katika hivyo katika tumbo. Idha shariba minha, pale atapokunywa. Fannahyu tibbiyun daqiq, anasema hili katazo ni la kidaktari la kiafya ambalo limeenda ndani. Wallahu a'lam. Kwa hiyo ndugu yangu Muislam, jiepushe pale ambapo itapokuwa glasi imefikwa na kasoro katika hiyo kunywa katika sehemu kama hizo. Nasalullah salamata wal afia.